Ndio wimbo ambao utaenda nao kwenye
Wageni wetu wametufikia, wametoka kwao nchi mbalimbali. Karibu, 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 karibu.
Njoo urudie tena, njoo urudie huo wimbo. Njoo urudie huo wimbo.
Piga mikono kwa nguvu.
Wageni wetu wametufikia, wageni wetu wametufikia, tuwakaribishe kwa jina la Yesu.
Rendons la bonne position. Déposons d'abord les objets. Silence. Déposez vos objets. Debout, Congolais, 1, 2, 3.
Oui, bon après-midi, comment ça va?
Ça va bien. Bon après-midi, messieurs les enseignants.
Oui, bon après-midi, comment allez-vous? Quelles sont vos nouvelles?
Les nouvelles sont bonnes.
Merci beaucoup.
Bon après-midi, chers amis. Oui, bon après-midi.
Epe Elimu oye!
Oye!
Epe Elimu juu!
Juu, juu, juu zaidi.
Tunaomba ukimya kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi wa Epe Elimu ambao wanaona kuna utofauti kidogo, si ndio? Hapa mbele tuna mgeni wetu, tuna mwalimu mkuu wetu na wanafunzi wote wa shule, si ndio? Kwa hiyo tunaomba tukae kimya, tumkaribishe mwalimu mkuu wetu aongee machache ambayo ameandaa kwa siku ya leo. Epe Elimu oye! Epe Elimu juu!
Juu, juu, juu zaidi.
Karibu mwalimu mkuu.
Ya! Ya! Epe Elimu oye! Epe Elimu juu! Ukisikia nyingine ni photocopy, hii ndio Epe Elimu, si ndio eh? Cha kwanza kabisa niombe kuwapongeza kwa kufika mapema. Lakini niombe huo mstari usiwe mrefu sana, tueneze huo mstari hapo.
Tuunde mstari mwingine pale.
Sawa eh? Tukae vizuri.
Wengine waeneze huu mstari hapa, huu hapa. Huu hapa. Nyie, kaeni hapa. Tueneze mstari. Tukae kwenye mstari vizuri. Brother anavaa in. Hatupendi mstari mrefu sana. 2, 3, 4. Troisième mtakaa vizuri. Brother anavaa in. Tueleze huu mstari hapa. 2, 3, 4. In. 2, 3, 4. Nye, nye. Croisez le bras. Mara nyingi nikiwa na wanafunzi wa jioni au wa kipindi cha mchana, moyo wangu unajaa furaha sana kulingana na jinsi walivyo. Walio wengi wanakuja ni wasafi na inapendeza, lakini ni baadhi ya wachache ambao bado hawajazingatia. Lakini ukiangalia pia tulivyosema kwamba watu wanyolewe, walio wengi asilimia 99.9.9, sisi wote ni wasafi kichwani. Naomba tujipongeze. Tuna matatizo tu kulingana na maisha yetu, labda jinsi tulivyo kichwani, kama tungekuwa hivyo hata kwenye miguu yetu, tunavaa viatu vya kufanana, tunavaa hata nguo za kufanana, ingependeza zaidi, si ndio? Lakini maisha yetu ni mabovu, hayajaruhusu hivyo. Ndio maana kila mmoja analeta nguo yake, lakini wengine wanaleta nguo labda za kuchanika. Ni mazingira tulionayo. Sisi ni Waafrika tena wakimbizi, tunaishi kwenye mazingira magumu, si ndio eh? Pamoja na hivyo haijazuia kwamba usipate elimu. Na pale jana tulikuwa na kikao, na kikao chetu kilikuwa kama vile semina vile na viongozi wa madarasa. Ilikuwa semina ambayo imeandaliwa na shule kwa kuongoza au kuelekeza viongozi wa madarasa jinsi watakavyokuwa wanafanya. Na leo ni lazima sisi wote tuwatambue viongozi wetu, sawa? Tuwatambue viongozi wetu kabla hawajapita hapa mbele. Niseme kitu kimoja, ni kwamba ulimchagua huyo kiongozi na moyo wako mzuri, ukampenda, ukawa na imani naye kwamba huyu ndo atakuwa kiongozi wangu wa darasa. Sasa ninachokiomba kwenu, mumpe ushirikiano, na ushirikiano utaonekana pale unapomheshimu. Kiongozi wa darasa anakuambia wewe na wewe na wewe ndio mtafagia darasa. Hakuna mtu wa kuzungusha kichwa, hakuna mtu wa kukataa. Tafadhali, sawa eh? Sawa. Akikwambia wewe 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 ndio torshone darasa letu ili ionekane vizuri, usikatae. Ukimkatalia na maana unamkatalia mwalimu, unakatalia hata shirika. Sawa? Kwa hiyo nategemea heshima kubwa tuwape hawa viongozi wetu wa madarasa. Ni wanafunzi kama nyie, inawezekana kati yenu na nyie mnawazidi hata kimo, hata umri. Akikuandika ndio pale hasira zinapanda, unaanza kumwangalia. Sasa wewe taona tatoka hapa nitakudunda mjia. Hiyo lugha we, hiyo lugha haifanani na wanafunzi wa Ep Elimu. Hiyo lugha haifanani na wanafunzi wa Ep Elimu. Tafadhali, hatuhitaji kusikia chef de classe wetu au kiongozi wetu wa darasa anavamiwa njiani. Ukimvamia na maana wewe maisha mzazi wako, nenda kwenu, hatukutaki. Kwa hiyo tunataka hao viongozi wa madarasa wapewe heshima kama vile unavyomheshimu mwalimu, lakini pia unavyomheshimu direktere, unavyomheshimu mzazi wako nyumbani, Na yeye umheshimu, ni kiongozi wako. Epe Elimu oye! Sasa basi, kuna neno la kuongea kidogo.
Ni kuwasalimu tu basi.
Basi mbele yetu mnamuona hapa, nafikiri walio wengi hawamfahamu. Samahani. Lakini alivyosema yeye, alisema kwamba na mimi nilikuwa kama hawa hawa, nilianza kusoma hapa hapa. Sawa? Ina maana yeye ni tunda letu, ni tunda letu. Sawa eh? Tulipanda mmea ukakua ukazaa matunda, na matunda yetu ndio hawa. Sawa eh? Naomba angalau tusalimie. Karibu bwana.
Aya. Atwende Epelimu oye! Epelimu juu! Epelimu oye! Epelimu oye! Epelimu juu! Sawa sawa, asanteni sana kwa majina, naitwa Wilonja Sukulu, lakini kwa sasa siiti Wilonja tena, naitwa The King J. Sawa? Semeni The King J. The King J. Haya. Jina yangu kwa sasa hiyo ambao wananifahamu ni wengi hapa, nishawaona watoto wa Muetro wananifahamu sana tu na hata wengine wananifahamu. Ningependa kuwasalimu wote, sawa? Haya, asanteni.
Asante. Mimi nafikiri tupate wale viongozi troisième année A, pita hapa. Chef de classe. Chef de classe wa troisième année A pita. Troisième année A kapita. Kapita wa troisième année A, si wawili wawili? Wawili wawili, troisième année A, nje ukaa huko. Troisième année A, troisième année B. Troisième B, kapita. Kaa huko, kaa. Kaa hapa. Kapita nani?
Jambo dada. Salama. Salama. Salama wewe za siku za miaka.
Troisième année C. Shuka mbele, tukuone. Wai ndio. Nimesema kapita anatakiwa awe changamfu. Wai, troisième année B. Troisième année B. Kaa hapa bwana. Troisième année B. Quatrième année A. Quatrième année A. Quatrième année A. Wai ndio. Quatrième année C. A, quatrième année B. Quatrième B. Sogea huko. Quatrième B. Quatrième année C. Nafikiri kuja. Quatrième année C. Quatrième année D. Huku bwana. Unaokota hiyo karatasi hapo. Macho yangu huwa haipendi kuona karatasi. Okota na hiyo hapo. Wewe hapo. Cinquième année A. Cinquième A. Kapita. Sogea, sogea. Cinquième année B. Cinquième année B. Cinquième B hapo. Unasogea kule. Cinquième année C. Cinquième C. Sogea kabisa. Cinquième année D. R ya.
Nafikiri hawa ndio viongozi wetu tuliwachagua kwa moyo tena kwa furaha. Kama kweli tuliwachagua kwa furaha, naomba tuwapongeze makofi makubwa. Na watu wala wapige makofi. Nyenye. Na bahati nzuri hawa tulifanya nao semina. Hawa tulifanya nao semina. Lakini kwa ubovu wa bahati semina yetu ilikuwa kavu. Kulikuwa hakuna chochote. Labda tungepata hata biskuti na kasoda, na hao wenyewe wanaanza kuonja uongozi, si ndio?
Enda mtafanya nini hata zote. Mwana kosa hata chakula.
Lakini semina yetu ilikuwa kavu, maneno tu. Sawa?
Hivi dadako Neema ikoje?
Uwezo hatuna.
Yuko zaka shole.
Sawa eh?
Aishakaolewa.
Yeah.
Lakini Mungu atasaidia.
Wasalimiake hata wa madame.
Eh?
Sasa bila kuchukua muda mrefu, tunataka
Neema Suguru hata salamu kwa walimu.
Yeah.
tunaanza kule.
Neema mwanafunzi wangu.
Aliolewa mwezi wa 6.
Ayo sawa, itakuwa ndoa.
Yeah.
Neema.
Eh?
Nasema namkumbuka.
Watu wanakuwa sana mapema.
Nilikuwa nishakusahau, umeshakuwa baba. Na hii mwili ya unene watu wanabeba.
Yeah.
Nazeeka. Hatari kabisa. Unakia kwanza kutuona.
Kuja kuwaona.
Nakumbuka sana. Bali humu jinsi mlivyotuacha tu na zetu njaa za mkambi. Wanashinda kukosa hata nakosa hata cha kukula. Ishafika nyakati hizi. Kambi inaenda na chafuka siku kwa siku, haiko wakati ilikuwa.
Na kama ilikuwa siku ya ngapi nilikutana na mtoto wako unasema alikuwa toka shule. Nimesema nikasema ya nikasema mtoto wa madame.
Marcelina. Sawa.
Yeah.
Ile kasoma mitie.
Yani nimeona mwangamu za kule nilikuwa toka odi, nikatokea.
Mtoto mwana soma mitie. Nani?
Nikamuona.
Huko mwako anasoma nani? Lycée mwingine iko college.
Nani? Niko college.
Ile kaka hapo ashaka maliza. Wengine wanataka andika, walikuwa wangali wanangoja marésultats ili gisi zimetoka wanaanza sasa kusoma.
Oh.
Kabisa kambi yetu.
Nimeiona.
Maanake ona mazingira watu wanaishi hivi, watu wanakosa hata chakula, kambi inaenda na kuchukua chakula siku kwa siku, inakuwa ni asubuhi watu.
Ya niko hapa nikirudi tu niko hapa nitoe msaada hapa kidogo.
Asante kabisa, Mungu akubariki.
Yeah. Ndio maana nifika hapa kuongea nao. Jana nilikuwepo hapa jana.
Ni
Nikaongea nao.
asante kabisa. Tuko tu hapa hivi baba yetu, mwaka jana ndio tukakosa mababa. Direktera akakufa, tukapoteza maîtresse moya nao walikufa wawili. Direktere kabisa Jokeri, na wakati mliondoka nadhani mlimwacha haja. Alikuwa angali mwalimu kwa art. Alikia si mliondoka 2020.
Nilikuwa dise.
2017 na hiyo 2017 mwishoni hivi sikufungua tu mwezi wa 10 ndo walipelekwa hapa 2017. Yaani inawezekana mliwacha wangali wapya tu na alikuwa basi alikuwa mimi na art na mu baba Shindie.
Yeah. Baba Shindie nafahamu ya. Baba Shindie rafiki yangu ni njajaga namjengea na choo yake.
Ndo alikuwa ishakuwa directeur hapa, alifariki mwaka jana na maîtresse Serafine. Na mlienda 2017, Serafine alikuwa ashakuwa hapa juu. Serafine alifika hapa 2016 2017 wawili
Yeah.
mwingine wa msixième, mtoto wa Elize, mwingine wa M3, mtoto akajinyonga, tushafunga tu, mtoto akajinyonga, mtoto wa miaka 10.
Alijenga mwenyewe.
Alikuwa mwanafunzi wangu, nisikia mtoto alijinyonga na hii malase ya kiato, kafunga kata kiato kanabeba kamba. Sasa hivi wa michezo yabo ya mkambi waisha ikalia michezo ya ovyo ovyo, vilozi wenye havuna akili wanaikalia, wanashinda kwenda kulia, wanagonga konga nakuwa Geste kadogo mtu anaweza kujinyonga. Kuna baba mwaliachaka na hata na ajaja mke wake yeye kujinyonga hivyo alieneza wiki mwingine baba mzima wa watoto 9. Naenda kuchoo tu mke ishakuwa saa 9 za usiku inakaribia saa 10. Anaenda kuchoo, subiri subiri. Mke kwenda kumwangalia, saa mbona inapita yeye anaharisha kwenda kuta mke aisha jinyonga mkambi.
Ya kubatu.
Yaani mkambi unapitika vimoja vitu vya ajabu ajabu mpaka unashinda kuvielewa ni Mungu.
Na mimi niingia hapa Tanzania mwezi tarehe 4.
Mm.
Nimeingia hapa Tanzania.
Mm.
Nikakaa Dar es Salaam kwanza kidogo kufuatilia kibali cha kuingia mkambini.
Mm. Umekuja peke yako?
Nimekuja na mamangu.
Ah, amekuja na mama. Mama Messi naye amekuja.
Yeah.
Basi singepata hata muda, yaani nasema tangu fungulie ningali na siku 7 ndio nianze miguu inanisumbua, hata kutembea vile niko natembea. Yaani nilifaa kitu cha mwezi sitembei wala sitoki nyumbani. Kapigwa kama ndio na mirambo miguu yote mbili, yani nilikuwa nashinda ni kumkeka, utoke hapo uende kukitanda, utoke kukitanda, ushinde tu kumkeka. Hivi ndio ningali naanza pima hizi siku 3 ndio kuanza kupima kuja hapa kwa kazi, wenzangu wanaingia mwiki ya pesa mwezi ya kazi tangu waanze kazi.
Pole sana. Pole sana.
Poa, yote tunashukuru Mungu.
Nashukuru tuko sawa kule, tuko sawa, tuko.
Mko Marekani.
Yeah.
2,
Kuya ndio kumwambia kuna kazi wapoze watafute kubafumu kukazi wanakaleta kubafumu napenda masomo kubafumu hapa vya
2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Cinquième année A, levons les doigts. Marchons sur place, cinquième année A seulement. Gauche, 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 droite. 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 1, 2. Gauche, droite. Gauche, droite. Gauche, droite. Gauche, droite. Cinquième année B, levez les doigts. Marchons sur place. Gauche, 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 droite. Gauche, droite. En avant, marche. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Cinquième année, C. Levons les doigts. Marchons sur place. Gauche, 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 droite. Gauche, droite. En avant, marche. 1, 2, 1, 2, 1, 2. À la ligne. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Croisez tes bras. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Cinquième année, 2. Levons les doigts. Marchons sur place. Gauche, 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 droite. Gauche, droite. En avant, marche. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Ile inakuwa mwanamke wewe
Quatrième année A. Levons les doigts. Quatrième année A.
Anakuwa zani asema huko asema ilikuwa ni kwake.
Quatrième année A seulement. Marchons sur place.
Yeye
Gauche, gauche, gauche,
yeye ndio mwenyewe
na garso wake
gauche, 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 droite.
ile chakula prepare na mama yake ile mwanamke
Gauche, droite. En avant, marche. 1, 2, 1, 2, 2, 2,
walijitia kulala mpango wake.
bakapatia kama kazi yake kiro
2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2,
ile chakula kule mama yake na mtoto kule
Mtoto wa mtoto alikuwa anakuta mama yake angali kama matonge ndio tatu.
2. Quatrième année B. Quatrième année B.
Asema hapana chakula kama asema acha tukule tu na baba hapa chakula kingali mingi.
Levons les doigts.
Akadame
Quatrième année B.
yeye akaona
Quatrième année C.
akatoboa sasa
Quatrième.
Année C, quatrième année C, quatrième année D iko wapi? D iko wapi? Wase kwanza ndo wataenda, wase mtabaki, wade mtabaki, wase kwanza. Marchons sur place. Gauche, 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 droite. Gauche, droite. Gauche, droite. En avant, marche. 1, 2, 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Quatrième année D. Marchons sur place. Gauche, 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 droite. Pale pale kwanza. Gauche, droite. Gauche, droite. Gauche, droite. Gauche, droite. En avant, marche. 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2. À la ligne. 2, 2, 2, 2, 2. Troisième année A. Levons le doigt. Marchons sur place. Gauche, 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 droite. Gauche, droite. En avant, marche. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2, 2, 2. Troisième année. Gauche, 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 droite. Gauche, gauche, droite. En avant, marche. 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2,
Lakini sio mwalimu.
Huyu sio enseignant, sawa, sio mwalimu, ni mgeni wetu, sawa.
Mimi sio mwalimu.
Tutamsalimia hivi: Bon après-midi, cher visiteur.
Nakumbuka kijana.
Bon après-midi, cher visiteur. Allons-y. Sijasikia vizuri. 1, 2, 3. Na somo letu la leo ni nini? La Bible. Tulisema la Bible kwa Kiswahili inamaanisha nini?
Biblia.
Yeah, kile kitabu ambacho watu wanapenda kusoma soma, si ndio? Kesho ndo tutaona kila mtu anavimba hivi. Naenda wapi kanisani, si ndio? Kwa kuvaa masuti, tepanye nini, mgongo wazi, wote kwenda wapi? Kwenda wapi? Kanisani. Sasa Biblia kwa Kifaransa inaitwa la Bible. Inaitwa la Bible. La Bible par définition unasema hivi, la Bible c'est la parole divine de Dieu. Ina maana Biblia ni neno takatifu la nani? La Mungu. Neno takatifu la nani? La Mungu. Maana Mungu ndo anaitwa De la Bible, yaani sehemu za nini? Za Biblia. Tukasema kwamba Biblia ina sehemu mbili kubwa. Kwa Kifaransa tunasema la Bible a deux grandes parties. Turudilie hivyo. Encore. Ina maana Biblia ina sehemu kuu ngapi? Mbili. Et la première partie s'appelle l'Ancien Testament. Tuseme l'Ancien Testament.
Alright, thank you guys for watching the video. Once again, we have got Savior B right here. Thank you guys for the big love you are showing to me. I can see now I've reached 2,000.